Kitu gani umeexperience ndani ya Yanga, yani ndani ya muda mfupi ambao umefanya kazi, kitu ambacho unahisi kwamba pengine kilikuwa ni changamoto kwenye utendaji wenu wa kazi kama benchi la ufundi?
Unajua mimi kwanza, cha kwanza naweza nikashukuru kwenye wa viongozi wa timu ya Yanga na sana sana upande wa GSM, nasema sana sana upande wa
Kwa nini upande wa GSM na sio upande wa uongozi mwenyekiti Msola na Makalebela?
kusajiliwa Yanga, sijaongea na watu wa Yanga, nimeongea na watu wa GSM.
Niyonkuru kaka.
Nimeongea nao kabla sijafika hapa, niko kwenye nchi yetu, alafu na tukamalizana, na naweza kusema kama ni watu wamesaidia timu ya Yanga. Ukiangalia ilivyotoka, inapotoka na kwa sasa, nasema naweza kusema kama mkono mkubwa kabisa GSM. Naweza nikawapa hongera sana na changamoto nasema kama heshima sana kwangu huwa nimefanya kazi kwenye timu ya Yanga na washukuru watu wote na nashukuru sana na mashabiki na nawaomba samahani kutofanya vizuri. Nadhani kama waendelee wanashikamana na timu yao. Unajua sometime inatokea, lakini timu ukiangalia inavyotoka na kujenga timu na kitu kitachukua muda na taratibu, na nadhani watafanikiwa.
Ni kweli mliwahi kuwa mnaingiliwa kwenye upangaji wa timu?
Mimi naweza nikakwambia kama siwezi nikamtaja huyo mtu, lakini yupo alitaka kuniingilia kwenye kazi yangu lakini nakwambia ukweli, mimi nilivyofundishwa na sio kama umeniajiri eti ndio utakuja kuniambia fanyeni hivi fanyeni hivi. Hapana, mimi nafanya nilichoona kama ni sahihi. Wewe kama hujaridhishwa na kazi yangu ninafanya, basi unavunja mkataba, haina shida. Lakini mimi sio mtu wa kupelekwa peleka eti fanya hivi, hiyo na ukweli. Lakini nakwambia huyo mtu ipo alijaribu kufanya hivyo, na kwa sasa tunaongea na naomba samahani kwa mashabiki na nawaambia wakiwa wanachagua viongozi wajaribu kuchagua viongozi wako sahihi. Kuna watu kwa muda huyu nahuzunika kuona naondoka kwenye timu hii. Kweli ushindi ni wachezaji na kushindwa kila siku lawama inakuja kwa mwalimu, lakini naweza nikawaambia kuna kitu kiko nyuma na kuna mtu yuko anaharibu hiyo timu.
Niyonkuru kaka.
Asante sana.
Kaka. Niyonkuru Mustafa hapa.
Nakusikia. Yes.
Ndugu yangu, nakumbuka wakati tunakuja tuliongea kwamba aliyekuleta ni president wa GSM, si ndio?
Nakusikia. Yes.
Wakati una kwenye kikao hicho ambacho kilifanyika huko Arusha na cha kuondolewa kwenu, kulikuwa na viongozi wa GSM peke yake ama kulikuwa na viongozi wa GSM na klabu ama
Yeah. Hao walikuwa mchanganyiko, GSM na Yanga wote walikuwepo.
nani alikuwa mwenye final say kabisa?
Mwenye final hiyo unataka kumaanisha sijui sikuelewi.
Aliyetoa maamuzi ya mwisho kauli juu ya kusimamishwa kwa benchi la ufundi kutolewa.
Hiyo siwezi nikajua, lakini unajua leo wamekaa wameongea wakaona kitu sahihi ni tusimamishe na nini. Siwezi nikasema mtu mmoja wewe ukiitishwa, nimewaambia kama palikuwa viongozi wa GSM na palikuwa viongozi wa Yanga. Mimi nimepewa taarifa nikawaambia kama kazi naisha ndo basi.
Baada ya mechi ya za hapa zile za sare kulikuwa na vikao vingi, si ndio?
Yeah.
Kwanza nataka kujua
Sijui hiyo, mimi sijui
kwenye hivi vikao kwenye
hiyo mambo vikao kuhusu nini?
vikao kuhusu mwenendo wa timu
Mwenendo wa timu.
Yeah.
kulitokea warning yoyote kwenye hizi mechi za Dar es Salaam kwamba bwana tunawapa mechi mbili ama tunawapa mechi moja, mkiharibu hapa hatutokuwa tena na msalia mtume?
Hapana, hicho kitu hakijasemwa.
Kwa hiyo imekuwa ni vumva.
Ilikuwa tu kuongea. Unajua kwenye kazi kuna hata wakati hata pasiwe tatizo, kikao lazima kiwepo.
Sasa
Na hiyo tumeongea mambo ya kawaida, lakini hakuna onyo hata tumetolewa. Tumeongea kawaida na ukiwa ni mabosi wako wanakupa kazi, lazima wakuulize kazi ikiyumba kidogo wala nini, kama ni vizuri lazima kikao kiwepo. Mimi sijaona kama kuna tatizo kama kikao hicho kimefanyika.
Kwa hiyo tumalize hapa ya kusema kwamba Yanga pamoja na mambo yao yote na kuvunja benchi la ufundi, lakini wakubali kwamba kuna mtu yupo ndani ya Yanga ambaye wenyewe hawamjui, lakini anaiharibu Yanga uwanjani.
Kuna tatizo hata moja. Mimi nadhani mlipoanza kuniuliza maswali ya Metacha, mumesema ameposti kwenye nani yake.
Mm. Yeah.
Sasa naomba kuna swali mmeniuliza la Metacha naweza kaijibu, wala nini nyie mko mwandishi mnaweza mkafanya utafiti. Najua ni wenyewe mtajua.
Bana
Najua ni wenyewe mtajua, mimi sitaji mtu fulani wala nini, lakini nimekuambia ushindi ni wachezaji. Mnaposhindwa lawama inakuja kwa mwalimu, na tunakubali kwenye kazi yetu hiyo, tunaifahamu na tunajua. Ukisha saini kinachobaki ni kufukuzwa kwenye kazi.
Kocha,
Pia na hicho kitu kipo, lakini
katika mazungumzo
sio kwa muda huu.
yako ya awali kocha, umesema kwamba upande wa GSM umefanya kazi nzuri sana, unawapongeza. Kuna upande wa viongozi. Upande ambao unaonekana ulikuwa unataka kuingilia toka kwenye majukumu yako ni upi? Kutoka kwa GSM ama upande huu wa uongozi wa kina mwenyekiti Msola na Mwakalebela na wengineo?
Na hiyo
Hello?
nawaambia nyewe fanyeni utafiti mtajua. Mimi nimeshukuru watu wameniajiri kwenye timu hii, na nimeshukuru tulivyoishi, na nashukuru na mwenendo wanafanya kwenye timu hii.
Okay. Ukiambiwa unapata nafasi ya kurudi
Hata ukiingia kwenye wachezaji,
kocha, kwa sababu unasema kwamba Jose Mourinho tulimshuhudia aliondoka Chelsea akarejea tena ndani ya klabu ya Chelsea. Alitimuliwa akarejeshwa tena. Iwapo utapata nafasi ya kurejea tena Yanga, kitu gani unafikiri kifanyiwe marekebisho ili timu ifanye vizuri?
na mimi siwezi nikasema hiki kitu gani kifanyiwe hiyo kitu, mimi hata siwezi nikasema hiki wala nini, lakini wenyewe wanakijua. Wenyewe wanakijua, na usizani kama hakijulikani mimi, lakini kwa mambo hayo siwezi nikanani. Nadhani kama swali hiyo mimi ungeniuliza swali ya kiufundi, lakini swali hizo ni swali zinahusu viongozi na siwezi
Ukisema kwenye swala la kiufundi nitakupeleka kwenye usajili wa kina Michael Sarpong, wa kina Ntibazonkiza, nitakuuliza wa kina Fiston. Nikikupeleka huko labda ndio itakuwa ni swali gumu sana zaidi kwa sababu usajili ulifanywa na
na nikisema swala ya kiufundi, hata wewe uko mtangazaji hapo radio, Michael yako kama haitoi sauti, nadhani sio wewe utaenda kutengeneza, utamuita yule fundi anayehusika na mambo ya technical bench. Kuna mmoja anaangalia magolikipa, mimi natengeneza magolikipa nampa kocha. Kuna mwingine anaweka fit kabisa wa wachezaji, anawapa kocha, kocha ndo anaamua. Sasa hiyo swali ukiniambia Sarpong, mimi nitaenda kusajili striker, na niko kazi yangu ni kocha wa magolikipa.
bana
Okay.
Hapo sitakujibu.
Okay.
Kazi ya kiufundi ziko tofauti.
Okay.
Coach, mimi nina swali moja tu la kiufundi zaidi.
Yes.
Bana, mara baada ya posti ya Metacha, reaction ya mashabiki imekuwa kwamba huenda Metacha hayuko vizuri psychologically na anahitaji kufanyiwa counseling.
Yes.
Wewe kama kocha wa magolikipa, huyu mchezaji umekuwa naye kwenye mazoezi, vipi kwa upande wa psychological states? Maana imeonekana ana react moja kwa moja kuingia mitandaoni, na wachezaji wanavyofundishwa reaction yao inatakiwa kuwa slow na kufata ile misingi ya kiuchezaji na ile professionalism. Nataka kujua saikolojia ya mchezaji Metacha wakati uko naye kwenye timu ya Yanga alikuwa vipi?
Mimi naweza kusema ni mtu tulikuwa tunashirikiana vizuri, na unaona kama ni mtu alikuwa anapenda kujifunza mambo mengi na alikuwa anapenda kazi yake. Mimi naweza nikasema sina mambo mengi ya kuongea kuhusu alivyo vitu amepost. Nadhani kama na nyie mkimpigia au mkijaribu kuongea naye, nawaambia atawaambia kitu alichokifanya, jua nini kakifanya. Hata mimi nimeshangaa kuiona hiyo post, lakini nadhani kama unaweza mkamfuata. Na
Kwa kawaida ilipaswa wafanye kitu gani kama umepata kitu kama hicho kocha? Kitu gani ambacho kama ni golikipa mchezaji alipaswa kukifanya baada pengine amepata bugdha kutoka kwa mtu wa nje kamgafirisha, alipaswa kufanya kitu gani kwanza?
vitu kwanza kwa hiyo swala kwa hiyo swala kwanza sijajua sababu kubwa, nimuulize kwa undani kusema nini imesababisha kusema ufanye hivyo, na ndio maana siwezi nikawapa jibu kwa hiyo swala.
Okay. Okay.
Yeah.
Haya bwana, tunakushukuru sana mwalimu.
Tunakushukuru sana kocha kwa kushirikiana nasi.
Haya, nashukuru sana.